West TV, tazama ilivyo.
Baada ya wikendi siku zote Jumatatu huwa na mambo mengi, kwa hivyo mtazamaji, kunradhi kutokana basi na kipindi hiki kuchelewa kuweza kung'oa nanga. Popote pale ulipo mtazamaji, bila shaka hiki ni kipindi chako West TV Staftahi, sehemu ya tatu na ya mwisho ya Gumzo la Siku, tukiwa tunaangazia masuala mbalimbali yanayokuhusu wewe pale ulipo, na ilivyo desturi ya kila Jumatatu, mada ambayo tunaizungumzia basi ni masuala ya siasa, na tunaona sasa hivi mwelekeo mzima, mvuto mzima unaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 jamani, baada ya uchaguzi mwaka jana. Kwa hivyo kidogo katika sehemu hii mada huenda tusiziangazie sana jinsi zinavyozungumzwa katika ulimwengu wa siasa, ile tutakuwa tunaangazia mada jumla ambazo labda zinakuathiri wewe pale ulipo mtazamaji kwa njia moja ama nyingine. Wageni wangu tayari na bila shaka kwa dakika kama 30 zijazo tutakuwa tunazungumzia swala ambalo ni donda sugu, janga, saratani, donda ambalo limepewa majina yote maovu duniani kuweza kulirejelea, na sio duniani hasa, barani Afrika na labda zaidi nchini Kenya na baadhi ya mataifa. Mara si moja mara si mbili tumeweza kuona orodha zikitolewa za kuweza kuratibu ama kuweza kupanga nchi mbalimbali katika msimamo wa donda hili, na Kenya hatujakosa kuwa katika nafasi za kwanza kwanza. Donda gani hili? Nazungumzia ufisadi. Bila shaka ufisadi ni mojawapo ama ni kitu ambacho kimeweza kuula uchumi wa taifa kupitia kwa njia moja ama nyingine, mabilioni na mabilioni ya pesa yakipotea, kandarasi za ajabu ajabu zikitolewa katika afisi mbalimbali za umma. Na kuna aina mbili basi ya ufisadi kulingana nami: ufisadi wa kila siku, mwananchi wa kawaida ambao wengi hawapendi kuzungumzia, na labda unaozungumziwa zaidi ni katika afisi za umma ambapo mabilioni na mabilioni ya pesa basi hupotea. Upo katika kiwango cha kaunti, kiwango cha wadi, kiwango cha kitaifa na vile vile viwango tofauti. Na bila shaka leo mtazamaji, nataka tuweze kuzungumzia swala hili. Mabilioni ya pesa tumeona yakizungumzwa sana katika sakata ya NYS siku za hivi karibuni, na katika muktadha huo tutakuwa tunaangazia ni mbinu gani zinatumiwa na wale maafisa mbalimbali katika afisi za umma kuweza kupora ama kuweza kuiba pesa za mwananchi. Tutakuwa tunaangazia labda shirika ama tume inayohusika na kukabiliana na swala hili, wapo tumeweza kuiona ikiwajibika na kuonekana basi kutia bidii katika swala hilo zima, na vile vile tutakuwa tunaangazia iwapo viongozi waliopo katika afisi kuu, rais kwa mfano na naibu rais kwa mfano, wanawajibikia majukumu yao katika kuweza kupiga vita janga hili. Wageni wangu ni wawili. Mwisho kabisa ni naye Alex Odongo. Mtazamaji, Alex Odongo ni mwanahabari mwenza hapa akiwa anaongoza meza ile ya uhariri katika bila shaka taarifa zetu mbalimbali, na vile vile mara si moja mara si mbili tumeona akifanya kazi tofauti za habari na vile vile shughuli nyingi nyinginezo. Mara si mbili mara si tatu tumemwona akichambua siasa vile vile hapa West TV na vile vile West FM katika kipindi cha Swala Nyeti. Karibu sana Alex Odongo katika kipindi hiki weekendi.
Asante sana. Weekend imekuwa nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam. Katikati naye bwana Gilbert Wambulwa, ataniambia kama hayo ndio majina yake rasmi, lakini na mimi humuita hivyo. Gilbert Wambulwa ni mwanasiasa, mchambuzi wa siasa na vile vile alikuwa mwaniaji wa kiti cha eneo bunge la Kanduyi kwa tiketi ya chama cha ODM, japo hakuweza kufaulu katika hatua hiyo ya kuweza kupata tiketi ya chama hicho. Nazungumzia nominations. Karibu sana bwana Gilbert.
Nashukuru.
Naam.
Kwanza nitarekebisha, jina ni Wangila.
Wangila. Aha, naam.
Hilo lingine umelitaja ni letu kule nyumbani na halitumiki sana, si jina la hizi tunasema official names.
Naam. Aha. Aha, aha.
Si jina la kisahihi, what to say.
Naam.
Na nashukuru kuwa hapa. Weekend imekuwa mzuri, tumerudi sasa. Hili mada tunataka tuliangalie. Hii ndiyo shida kubwa katika hii nchi.
Naam. Karibu sana bwana Wangila, Gilbert, asante kwa marekebisho hayo. Na labda tutaanzia pale pale juu, ila kabla labda tuende katika mada, uliwania kiti cha ubunge eneo bunge la Kanduyi katika awamu ile ya nomination. Unahisi kwamba donda hili kwa kiwango fulani liliweza kuathiri uwezo wako labda kuweza kung'aa katika kupata labda tiketi na labda kuweza kupata ubunge, kwamba ufisadi bado ni donda ambalo unaweza ukalizungumzia kwamba labda it had a role to play katika mwisho wa siku?
Hiyo ni kweli. Kwanza kabisa, nikisema tu kwa kifupi, kwa sababu sitataka kuingilia ndani haswa hiyo masuala za ile uchaguzi uliopita, especially ile unasema nomination.
Naam. Naam.
Lakini kwa kijumla, kwa jamii, donda hili la ufisadi limekiti kila mahali. Itakushangaza mpaka shuleni, itakushangaza mpaka zile taasisi ambazo tungedhani kwamba ni za zile takatifu zaidi kama kanisani, pia tuko na hili janga la ufisadi.
Naam.
So ni jambo ambalo limekiti katika kila sehemu ya jamii na ambalo linafaa kushughulikiwa zaidi.
Naam.
In fact, kama ingekuwa ni kusema kinagawazi, hii inafaa kuwa declared a national disaster.
Naam.
Yeah.
Alex Odongo, na hili swala si mzaha, kunao wale ambao wamekuwa na maoni tofauti. Nakumbuka nikiwa katika chuo kikuu tulikuwa tunajadili kila kitu mpaka uzuri wake, hata ufisadi kwamba vile vile pana uzuri wake. Pana lolote ambalo tunaweza tukasema kwamba kwa sababu hali tuliyofikia, wengi wanasema sasa hivi ufisadi ni kama DNA hapa nchini Kenya. Wewe najua mara si moja mara si mbili kuna sehemu umetoa mlungula. Mheshimiwa, tusidanganyane, kuna mahali pia yeye vile vile ametoa mlungula. Mimi sitadanganya, kuna mahali pia imebidi kwamba niweze labda kutoa mlungula ama niweze kuhusika katika njia moja ama nyingine. Unahisi kwamba pana lolote zuri kutokana na ufisadi? Kwa mfano, kuna yule ambaye anawaza kwamba ufisadi hufanya mambo kwa haraka zaidi katika afisi, kwa mfano unapotaka huduma, kuliko kama hamna mlungula wote ambao unatolewa. Vipi hapo?
Maswala ya ufisadi katika nchi ya Kenya, nadhani imekuwa ni kama culture.
Naam.
Ni culture inaanza mtoto anapozaliwa, anaanza kujifunza labda kuona kutoka kwa wazazi wake. Labda tuseme mtoto anatembea na mzazi wake. Wanafika mahali wanaona mzazi amefanya kitu, anaona mzazi labda anaita mtu kando, anampatia kitu fulani, ama labda hata mzazi mwenyewe na mtoto anataka mtoto afanye kitu, lakini mtoto labda amekataa, inabidi labda ampatie peremende.
Naam.
Unaona, tayari ufisadi unaanzia hapo. Kwa hivyo swala la ufisadi katika nchi yetu ya Kenya nadhani ni swala ambalo linafaa liangaliwe kwa undani kabisa, maana ni swala ambalo limekuwa kweli kama saratani. Saratani kila mtu naelewa kwamba ikishaingia hizo cells, cancer cells zikishaingia kwa mwili wa binadamu, kuzimaliza huwa sio rahisi, maana kila wakati zinachipuka, inatokea huku, inatokea huku. Kwa hivyo kupigana na vita hivi inatakikana kweli serikali yenyewe iwe mstari wa mbele na kuhakikisha kwamba vita hivi vinakuwa katika sekta zote, iwe ni shuleni, iwe katika the nuclear family level, katika makanisani, government institutions, kila mahali labda, na ni vita ambayo itachukua muda mrefu sana kukamilisha.
Naam.
Maana tumeona viongozi wengi wakija. Nakumbuka katika hotuba ya kwanza ya rais mstaafu Mwai Kibaki alipokuwa anaapishwa Uhuru Park, alisema my government will have zero tolerance to corruption. Lakini hata mwaka mmoja hujaisha tukasikia sakata za Anglo Leasing, tukasikia sakata za NYS, maize scandal, oil scandal, sakata tu nyingi mno hata hatuwezi maliza. Kwa hivyo
Labda tutawachana na kwa sababu ufisadi wenyewe mrefu, kwa hivyo labda tutaenda moja kwa moja katika afisi za umma na labda siku nyingine tutakuwa tunaangazia ufisadi katika muktadha wa labda mwananchi yule wa kawaida. Ni nini ambacho kinawasukuma maafisa mbalimbali katika afisi za umma kuweza kuamua kwamba nitapora? Tumeona ni miezi chini ya mwaka mmoja tangu uchaguzi na tayari sakata zishaanza. Hata hapa katika kaunti ya Bungoma kuna hadithi zishaanza, mara sijui lipi kafanywa vipi, sijui gari gani kachukuliwa, sijui shilingi elfu ngapi. Unahisi ni msukumo utoka wapi, Alex Odongo, kuweza kumsukuma labda mtu ambaye yupo katika afisi ya umma kuanza kujihusisha na visa vya ufisadi?
katika afisi za umma haswa za kisiasa, labda tuseme kwa wanasiasa ambao wanachukua afisi za umma Wengi huwa kuna ile perception kwamba hawa wanasiasa wakati ambapo wanafanya kampeni zao, wao hutumia hela nyingi sana. Wengine hata huchukua mikopo kwenye benki, wengine huuza shamba zao kwa ajili ya hizi kampeni. Kwa hivyo wanapo faulu kuingia katika mamlakani, jambo la kwanza wanataka kwanza kurecover zile hela ambazo walitumia. Kama ni mikopo walichukua, wanataka wa recover hizo hela haraka waweze kulipa hizo mikopo. Na wengine pia wanajua kwamba kwa mfano kama ni siasa, mtu anajua hapo ako kwa muda mfupi sana, na labda katika next election anaweza ondolewa. Kwa hivyo anataka achukue huo muda mfupi ku accumulate a lot of wealth, accumulate kabisa mali nyingi sana, mali ya umma. Na hilo ndio limekuwa tatizo kubwa sana kwa viongozi wetu, maana au wanasiasa wakati ambapo wanapoomba kura, unaona ni kama watu waaminifu, watu wako honest, wanasema kwamba tukiingia kule tutawahudumia, tutawafanyia hili, lakini wanapoingia kule wanageuka. Hao ndio wanaanza kupora mali, pesa inakuja ya basari ya wanafunzi, hizi CDF funds, ndio wanaanza kuzipora tena badala ya kutumikia wananchi.
Aha. Bwana Wangila, labda swala hili najua litakuhusu moja kwa moja. Siasa ni uwekezaji, kwamba jinsi hiyo hiyo daktari anataka kupa mwisho wa siku avune, jinsi hiyo hiyo mimi kama mwanahabari mwisho wa siku tunaweza tukachukulia kwamba siasa vile vile ni uwekezaji, kwamba na invest, mwisho wa siku lazima niweze kupata matunda.
Kwanza siasa si uwekezaji. Kusema kinaga ubaga. Siasa ni taaluma kama zile zingine ambayo unastahili kufanya kazi na mwisho wa mwezi ama wakati ambapo imeratibiwa upate mshahara. Lakini kabla sijazungumzia hiyo sana, nataka kuelekea ambapo Bwana Odongo alikuwa amesema hapo awali.
Aha. Naam.
Katika ofisi za umma, vitu ambazo sana huchangia hii tunasema corruption kuenea ama kukitiri, kwanza ni tamaa, tamaa ya kutajirika haraka.
Naam.
Especially hii unaangalia viongozi ambao kwa muda wanaweza kuwa wamefanya kazi kwa muda mwingi, lakini wanaona kwamba hawajafanya zile savings za kutosha, na wamefika mahali kwa maisha ambapo there is too much in demand on their side. So ile njia ambayo inakuwa rahisi ni kufanya hizo tunaita deals ili waweze kupata pesa zaidi ama mishahara ambazo hazitoshi. Kitu cha pili tena ni ile tunasema kwa kimombo is historical, ambapo wewe unajua ukiwekwa kwa hii ofisi unaangalia wale watu walikuwa kwa hii ofisi, unasema huyu alikuwa hii mwaka akapotea na pesa kiasi fulani na hakuna kitu alifanya.
Naam.
Huyu mwingine pia akapotea na hii pesa, ukasema sasa pia mimi nikiingia kwa hii ofisi nitajinyakulia zangu na hiyo inaonekana sana kwa ofisi za umma nyingi. Sasa nikirudi kwa swala lako ambalo ulikuwa unaniuliza, vile nimekueleza, siasa sio uwekezaji. Na mbona watu wanatumia pesa nyingi katika siasa? Kwa sababu kwanza hawana imani na ile kazi wanaoomba kwenda kuifanya, lakini wanataka, wako na ile tamaa ya kuwa hizo ofisi kwa sababu ya kiwango ambayo ya mishahara and all the privileges that come with that particular office. So utawapata watatumia pesa nyingi wanunue imani ya wapiga kura ili wawapigie kura. So watapofika kule, wakati mwingi hizo pesa huwa si zao, ni za wale tunaita ma godfathers na godmothers.
Naam.
So utawapata wamechukua hizo pesa na sasa wenyewe wanataka wanaitisha pesa zao. Wale tunasikia mara nyingi wanaitwa cartels. So itakuwa kwa kila njia, huyu cartel alikusaidia ukaingia kwa ile ofisi, anataka kandarasi, hana uwezo ya kufanya hiyo kandarasi kwanza, hana zile qualifications za kufanya hiyo kandarasi, lakini kwa sababu yeye ndiye alikuwa sponsor wako, lazima utafute mbinu ya kuhakikisha amepata hiyo kandarasi.
Naam.
Na akishapata hiyo kandarasi hataifanya na hautafanya chochote. So kidogo hapo ndio wanasiasa unapata wamebanwa zaidi. Ukiangalia hii sakata ambayo inazungumziwa Kenya nzima, Tusidanganyane, hiyo ni kazi ya cartels. Wale afisa wako pale ni kutumiwa tu wanatumiwa. Yeah.
Mtazamaji, kama umekuwa makini kidogo, Bwana Wangila kidogo anatusaidia kuweza kuelewa siasa kutoka lile jicho la siasa, na labda Bwana Odongo, na ndio maana nikataka sana wewe katika kikao hiki yake huenda yasiyo moja kwa moja siasa, kwa sababu tunapozungumzia afisi ya umma basi huenda isiwe ni wanasiasa peke yao ambao wanashikilia nafasi ya umma. Bwana Wangila, labda kwa sekunde moja, unahisi, na umelitaja hilo labda bila moja kwa moja, unahisi kwamba wananchi kwa kiwango fulani ndio mwisho wa siku sisi ndisi tutalalamika, sisi ndisi tutawanyoshea vidole vya lawama wanasiasa kwamba anakula pesa, lakini kwa kiwango fulani ni sisi ndisi tunawasukuma wanasiasa kuweza labda kupora mali, kuweza kupora pesa katika afisi mbalimbali za umma, ama unahisi kwamba that will be an excuse?
Sio wananchi wanawasukuma wanasiasa kupora hizo pesa, ila tu ni wananchi wamechoka.
Nitakupatia mfano mzuri.
Yes.
Umesema kwa mfano kwamba mahitaji yameongezeka, na wakati mwingi ninapokutana na wawakilishi wa wadi ama wabunge wanakuambia kwamba 24/7 katika maboma yao wananchi wanakuja, mheshimiwa unatuachia nini? Mheshimiwa tunatembea vipi? Wakati wa kampeni vivyo hivyo tunaona pesa zinakuwa dished out katika kila pande. Kidogo katika siasa, labda katika demokrasia nyingine huenda hali hiyo isiwepo sana. Huoni kwamba hilo ni kwamba mimi kama mwanasiasa ninatumia pesa kuwapatia nyinyi wananchi, lazima pesa hizo nitazirejesha baada ya uchaguzi, uchaguzi mwingine ukaribiapo vivyo hivyo, na hata wakati hamna uchaguzi bado wananchi wanafika katika boma langu, wananchi tunapokutana nao katika mikutano, katika hafla za matanga, inakuwa unatuacha vipi mheshimiwa?
Ndio maana nakueleza, sio wananchi wanawasukuma, ni wananchi wamechoka.
Naam.
Kuchoka kwa wananchi ni kwamba wamechoka kufuatilia zile vitu ambazo sasa inafaa huyu mwakilishi wadi ama mwakilishi ubunge ama rais ama gavana anafaa kufanya, kwa sababu hawana imani. Hata wakimfuatilia wakisema tunataka hii ifanywe, haitafanyika at the end of the day. Sasa inakuwa ni rahisi kuitisha zile tunaita handouts. Hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kufuatilia haya masuala mengine. Sasa wananchi hawatashughulika na wewe, watawachana na wewe, watakuuliza tu pesa hizo handouts kila siku asubuhi. Baada ya miaka 5 watakuangusha, walete mwingine ambayo pia atawapea pesa zaidi.
Aha.
Hivyo
Alex Odongo, pana tume ya kukabiliana na ufisadi nchini Kenya. Awali KACC, baadaye EACC, majina yamebadilika mara si moja mara si mbili. Lakini wajibu wa tume hii labda unauzungumzia vipi?
Tume hizi za kupambana ufisadi kweli zimekuwepo kwa muda mrefu. Tatizo ni kwamba alivyosema mgeni wetu Wangila ni kwamba hazina ile goodwill kutoka kwenye serikali. Tume zitafanya kazi yao, zitafanya uchunguzi, wakishapata report wataforward kwa DPP ambao ni anahusika na mambo ya kuprosecute kesi katika mahakama. Lakini kesi inapofika kule na kesi hii inawagusa watu wakubwa serikalini, labda mawaziri, makatibu wakuu na maswala kama hayo, kesi hiyo haitapata goodwill, maana ufisadi unapofanyika mara nyingi huwa ni kitu ambayo inajulikana, ni kitu ambayo huwa imepangwa vizuri sana. Kwa mfano kama hizi sakata ambazo tumeona katika NYS, Eurobond, utapata wale wahusika labda wakati wa wanapopewa nafasi hizo kuhudumu, wanapewa nafasi lakini wanaambiwa kwamba kuna tenda fulani inafaa uaward kwa watu fulani na mambo kama hayo. Kwa hivyo alivyosema, wengi katika sakata hao wanatumika. Kumbuka ile NYS scandal ile ya kwanza, kuna madamu fulani anaitwa Kafura, alikuwa anaitwa nani Kafura?
Josephine.
Josephine.
Josephine Kafura ambaye inasemekana kwamba alikuwa salonist. Lakini alipata kandarasi karibu zaidi ya kandarasi 20 kusupply vitu katika shirika la NYS, wakati yeye mwenyewe hana uwezo wa kusupply hizo vitu ambazo zilikuwa zinahitajika, na akapata mamilioni ya pesa katika akaunti yake. Na tuliona kwamba ni yeye alitumika tu. Na wakati alifika mbele ya kamati ya kuchunguza sakata hiyo ya bunge, aliweza kusema waziwazi kwamba ni fulani na fulani na fulani. Lakini at the end of the day kesi, uchunguzi ulifanyika, EACC walifanya uchunguzi wao, ripoti ikafikishwa, lakini hakuna yeyote katika hiyo sakata ya NYS out of the 23 Wote walifikishwa mahakamani, lakini wote walikuwa acquitted.
Naam.
Hiyo inaashiria nini?
Bwana Wangila, sijui kama una mchango wote kuhusiana na hilo, na pale pale nitakuuliza, unahisi kwamba EACC na mamlaka ya kutosha kuweza kukabiliana na ufisadi? Tushasema ni janga ambalo limefikia kiwango cha kuweza kutangazwa rasmi janga la kitaifa, lakini EACC uwezo wake vipi? Na kama ni mchache, unahisi utafanywa vipi labda ili tume hiyo iwe na uwezo wa aina yake?
Kwanza kabisa acha nikupe ile tunaita introduction of myself.
Yeah.
Kwa kitaaluma mimi ni mwanasayansi wa uhalifu na nitakueleza kinagaubaga. Hizi tume za kuangalia ufisadi, hizi these entities that have been created to be like an arm of government, hazitakuwa na uwezo kabisa kwa miaka mingi za kutatua hizi shida. Sababu ni moja tu, hawana ile uwezo tunasema prosecution. Kazi yao ni kuchunguza tu. Wakishapata ile wamechunguza, basi kufunga ile file na kupeleka kwa DPP. Ikifika kule kwa DPP, kumbuka sasa hapo imeingia direct kwenye serikali. So ikiwa imeingia kwenye serikali, itabidi sasa wale watu wako na interest ndani ya hiyo serikali waanze kuinfluence njia ambayo wanataka hiyo kesi, matokeo ya hiyo kesi itoke.
Naam.
Kitu ya pili, hii nchi haijapeana nafasi kwa ile kitu tunaita private prosecution. Nchi zingine za kule nje ziko na zile vitu zinaitwa private prosecution, ambapo kama hauna imani kwa serikali yako unaweza tumia wale private prosecutors na uka prosecute kesi yako ifanyiwe na wale judges wanaitwa churians, differently from the government judges, and then when the decision is reached, sasa itakuwa influence na mataifa za ugeni wa kimataifa. Lakini Kenya kidogo mpaka tuwe na ule mwito na misimamo mikali kwenye prosecution zetu, mahakama zetu, basi ndio tutakuwa na nafasi nzuri, kwa sababu vile Bwana Odongo amesema, hiyo ni kejeli kwamba pesa kweli zilipotea, ile sakata ya kwanza. Pesa zilipopotea wakapata watu 23 wakashikwa, wakasema hawa watu wana mashtaka ya kujibu. Walipopelekwa kotini, kesi zikafanywa na zile tunaita delay tactics, moja mbili, hivyo hivyo, miezi zikisonga, kwisha kila mtu akawa acquitted. Hata wale walifanya public confession kwamba kweli mimi nilienda nikabeba pesa kwa gunia nikapeleka kwa hii benki, nikatoa kwa hii benki, nikapeleka kwa hii boma, bado walikuwa acquitted.
Naam. Na labda ni njia gani zinatumiwa na hawa kuweza kuhepa kando na njia za kisheria, kwamba mwisho wa siku mtu amehusika katika swala hilo la ufisadi, pana labda zile escape routes ambazo zinatumiwa kando na anavyosema mahakamani, labda pana wana wakubwa wao vile vile pale serikalini ambao wanawaficha, ama labda inakuwaje, Bwana Odongo?
Kuna njia tu nyingi sana ambazo wao hutumia kuepuka. Njia ya kwanza ni hiyo ambayo tunazungumzia, ufisadi, bribery.
Naam.
Watabribe witnesses so that wasiweze ku confess.
Kwa hivyo ufisadi unatumiwa kuficha ufisadi mwingine.
Ufisadi unatumiwa kuficha ufisadi. Njia ingine pia watabribe hata hadi sometimes hata judges wamekuwa accused of taking bribery wakati wanasikiza hizi kesi za ufisadi. Na hata hizi kamati za bunge, hizi parliamentary committees, hizi public accounts, hizi watchdog committees za bunge, pia hao wengi kumekuwa tu na allegations nyingi sana kila wakati, wakati ambapo wanaendesha hizo kamati zao, wanaita hao ambao wamehusika na ufisadi kufika mbele. Inasemekana kwamba pia kamati hizo pia hao members wanapokea pia hizo hongo kuandika ripoti na particular way na skewed way, kuweka watu wasionekane, kesi yao ikuwe weak, swala kama haya, swala kama hilo, na njia zingine tu nyingi sana. Kwa hivyo mbinu ziko mingi kudestroy evidence. Ndio naona sasa hivi wao wamewekewa pressure sana kwamba wakati uchunguzi unapofanywa wote kwanza wa step aside, maana uchunguzi ukifanyika na mtu ambaye anachunguzwa bado amekalia ofisi hiyo, ataanza ile process ya kuharibu hiyo evidence, ushahidi wote, documents zote, kila kitu, bank accounts kuziclear vizuri. Kwa hivyo wao hutumia mbinu nyingi sana.
Ambazo zinajulikana, lakini swala tu ni lile ambalo nilisema hapo awali, goodwill hamna. Serikali yote ambapo wakati itakuwa na goodwill, wakisema kwamba mtu amepatikana amecommit crime ya corruption ama ufisadi katika serikali, na mtu huyo achukuliwe hatua kali, afungwe labda hata life imprisonment, aambiwe zile pesa zote arejeshwe, nadhani discipline itaanza kurejea.
Aha.
Lakini bila goodwill, haya yengine yote ambayo yanafanyika ni PR tu.
Kidogo unaona vile mwenzangu anasema hapa, Bwana Odongo. Wengi wana opt at the end of the day, pressure ikiwa mingi, wanaambiwa na wale wakubwa wao na wale macartels, inakuwa ni rahisi tu kuacha kazi. Ukishawacha kazi, hiyo story inaisha, haizungumziwi tena. Tulikuwa na sakata kubwa sana wakati mmoja katika wizara ya ilikuwa inaitwa Afya House by then, the Afya House scandal, the health scandal.
Health scandal.
Kile kilifanyika, uliona tu wale kidogo wakawacha kazi, wakabadilishwa, bas bora the media and the public are not talking about it, it is done.
Na hapo hapo ndio nilikuwa nakuja, bwana Wangila. Does mwananchi really care? Mwisho wa siku mwananchi anajali hilo ama hilo kwake si muhimu sana? Imefikia wakati ufisadi umekuwa ni kana kwamba tukubali tuishi nao. Na labda swali lilo hilo ukilijibu, tumeona baadhi ya wale washukiwa, huenda isiwe wamethibitishwa, lakini washukiwa tunaona wanaongezewa labda mamlaka zaidi, ama wanaenda sasa wanawania kiti cha siasa, wanapigiwa kura kwa kiwango kikubwa na wananchi, wanawapatia sasa mamlaka zaidi. Mwananchi anajali kweli kuhusu swala hili la ufisadi?
Ndiyo maana nilikuambia mwananchi amechoka. Ikiwa tutahitaji mwananchi aparticipate vizuri, ambao wananchi ndio wako na ile direct empowerment ya hizi uongozi wote katika nyadhifa zozote, hata ukuwe wewe si mwanasiasa, tu assume wewe ni daktari, mwananchi ana haki ya kukuja kwa hizo ofisi na kusema huyu daktari sisi hatutoshelezwi kabisa na huduma yake na hatungependa azidi kutuhudumia, basi serikali haitakuwa na budi bali kukutoa hapo ama kukuachisha kazi. Lakini nikikujibu hivyo pia ninajaribu kukueleza hiyo itahitaji a lot of civic education, yeah. Kwa sababu wananchi hawana imani na hawa viongozi. Kwa mfano wewe ni mkubwa wa taasisi fulani, umeiba, kesho umekuwa acquitted. Njia nyingine nilikuwa najaribu kusema ni kwamba hawa viongozi ama hawa afisa wa umma wanapofanya hizo corruption deals and scandals, watarudi katika jamii zao
Naam.
na jamii zao zitaanza kupiga kelele towards the presidency of the day kwamba mtu wetu anataka kutolewa katika nafasi hizi za serikali, mtu wetu anataka kutolewa kwa ile kukutusaidia ile alikuwa ametusaidia. Na ile kusaidia ya kwanza watasema amekuwa akituandikia watu kazi. Na pia hiyo ni ufisadi, labda wengine hata hawajahitimu, labda wengine ama wakati amepata hizo pesa wanasemanga getting back to the community, wanakuja huku mashinani wananunulia watu pombe, vijana wanawasponsor kwenda kupiga kelele kwenye barabara kusema a person is being targeted. Basi serikali kwa sababu inaongozwa sana kiwango ya siasa na presidency, watasema basi wacha tunyamazie hiyo story, na itakaa hivyo. Basi wananchi hawatakuwa na chingine cha kufanya, ni kurudi tu kushughulika na kipato chao cha kila siku, na hiyo mambo wanasahau kabisa.
Ameibua swala jingine, Bwana Odongo, la ukabila na ufisadi kuonekana vile vile wana uhusiano wa karibu, kwamba mwisho wa siku mwanasiasa anapoulizwa pesa hizi zimekwenda vipi, wakati mwingi, na hata si wanasiasa, maafisa katika afisi mbalimbali za umma, maafisa wanaongoza taasisi tofauti, tumeona wakati mwingi wanakimbia katika jamii zao labda kuweza kupata ile shielding kutoka kwa jamii. Unalizungumzia vipi swala hili?
Swala hilo ninawalaumu wananchi, maana wakati huyu kiongozi katika afisi ya umma anapo iba fedha ama hela, anaiba kujinufaisha yeye mwenyewe, ye binafsi na familia yake, sio community kwa ujumla. Lakini wakati amepatikana anapoiba, alafu anaambiwa labda a step aside, anakimbia katika jamii yake, Anasema our community is being finished, you are being targeted. Swala ni kwamba hizo fedha alikula na community ama alikula peke yake? Na wakati alipokuwa akiiba hizo fedha aliconsult community, akamwambia kwamba nataka kuiba milioni 5 ama milioni 20, tutakula wote pamoja, nitawaletea miradi. Hakuwa consult. Kwa hivyo hilo ni tabia ambayo tumekuwa tukiiona sana kwa viongozi wetu ambao wanashikilia afisi za umma. Wanaiba, wanapopatikana wanaanza kusema oh, jamii yetu inakuwa targeted. Na kwa sababu pia hizi appointments mingi huwa ni political. Unapata labda rais alimteua mtu fulani kwa sababu labda aliplay role fulani wakati wa kampeni yake, na amemreward. Anapomreward huyu jamaa akikimbia kwake anaanza kusema kwamba tunamalizwa, rais anaona pia ai, nikimuondoa nitapoteza umaarufu kutoka eneo fulani la nchi.
Naam.
Kwa hivyo inabidi labda ampatie nafasi nyingine katika serikali, hata akimuondoa hapo anampatia nafasi nyingine, na hiyo ndio inafanya ufisadi inaongezeka.
Umeleta ndani swala la rais, na labda tukiwa tunaelekea mwisho wa mazungumzo yetu, tuzungumzie afisi kuu, afisi ya rais na labda afisi ya naibu rais. Tunaona wakimaanisha wanaposema kwamba wanaenda kukabiliana na ufisadi, ama ni gumzo tu ambalo labda tuite gumzo pwaya, gumzo ambalo halina popote, la siasa tu kuweza kuzungumza. Na wakati tunalijibu hilo, tumemwona wakati fulani Rais Uhuru Kenyatta akisema mnataka nifanye nini jamani? Hapo vipi?
Hiyo inamaanisha kwamba rais mwenyewe ameshindwa kupigana na ufisadi. Hata tukiteremka chini tukitoka kwa rais, wacha tutumie mfano wa gavana Nairobi Mike Sonko.
Naam.
Alipokuwa katika wakati wa kampeni alikuwa akisema nikiingia katika uongozi wa kaunti ya Nairobi nitapigana na cartels, nitahakikisha kwamba hao wezi wote nimefunga hizo channels. Lakini ona sasa hivi anapitia wakati mgumu sana, maana kupigana na hao cartels, hao ni watu ambao wamekuwa hapo kwa muda mrefu sana, na hao ndio wanaendesha operations zote za hiyo kaunti ya Nairobi. Hao ndio wana control kila kitu, mambo ya ghost workers, mambo ya tenders na kila kitu. Kwa hivyo vita vya Sonko hivi mwenyewe amekuwa akilia ni kwamba ni kuna baadhi ya viongozi kutoka serikalini, sio viongozi, ni zile cartels ambao wamekuwa wakicontrol. Kidero alijaribu lakini hakufaulu. Na tukienda katika ngazi ya juu sasa, rais unajua anasimamia nchi nzima. Nimekupa tu Nairobi kama mfano.
Naam.
Sasa kama Nairobi tu ambayo ni county moja imemshinda gavana, hebu imagine president the whole country kupigana na ufisadi, sio swala rahisi. Ukiona akisema kwamba sijui nifanye nini, maana anaona kuna zile anti-corruption authorities, kuna police, kuna criminal investigations, lakini mambo hakuna lolote ambalo linafanyika, watu wanaiba kila
Bwana Wangila, unahisi kwamba rais na naibu rais kidogo wanakuwa na changamoto kuweza kukabiliana na janga hili kwa sababu wao pia wanatope?
Sio changamoto, hawataki. Nitakukumbusha mwaka wa 2015 rais mwenyewe alikuja na akakubali kwamba, na ikajulikana kwamba the most corrupt office was the office of the president. That was the most corrupt office by then. Na nadhani hiyo hali haijabadilika mpaka sasa, kwa sababu zile taasisi ambazo ziko chini ya hiyo ofisi ndio ziko na ufisadi zaidi.
Naam.
Ukitoka pale uende hadi kwa zile tunaita ministries, mahali wale makatibu wanakaa, cabinet secretaries, yeah? Inakuwa sasa ni zaidi, na hawa wote ni political appointments. Sasa kwanza wakishapata ile tunaita the political superiority ya numbers za bunge, inakuwa sasa ni vigumu sana, kwa sababu wakati wanapofanya siasa za uchaguzi, the campaign period, wana make a lot of promises, not just to the public, kwa watu kadhaa, lakini wana wale marafiki zao wanawaambia, sasa wewe umenipa shilingi 5, hakikisha hiyo area iko sawa, utapata hii. Hata akienda aibe aje, itakuwa changamoto sana kwa serikali ama kwa rais ama naibu wake kusema sasa tutoe huyu mtu. Itawachukua muda, na wakati inawachukua muda hivyo, hizo mizizi zinaenea. Na ndio maana nilikuambia hapo mwanzo, watu hujifunza. Wewe uko nje unaangalia vile kunaendelea kule ndani. Wakati utapata nafasi ya kuwa hapo ndani, Pia wewe utataka ufanye hivyo hivyo, kwa sababu watakueleza wale cartels watakuja wakueleze fulani alikuwa hapa na tulikuwa tunafanya hivi, wewe ni nani? Ukikataa basi kutakuwa na memorandum, utaanza kusukumwa kidogo kidogo kidogo, utapata umefutwa kazi, na kuna mtu anataka kufutwa kazi.
Naam, na swali langu kidogo umeliepuka, lakini nitakurejesha hapo hapo. Unahisi kwamba rais labda na naibu rais wanakuwa na wakati mgumu ama hawataki kuweza kukabiliana na janga hili kama ulivyosema, kwa sababu wao wenyewe wanatope? Na labda tumwangazie sana naibu rais, tumemsikia sana kuanzia siku za pale nyuma, scandals mbalimbali, pamekuwepo maswali kuhusu miradi mbalimbali ya kibinafsi anayoiendesha, japo hatuna ushahidi wa kuweza labda kuhusisha hilo na ufisadi wa moja kwa moja, lakini labda unahisi kwamba hiyo ni mojawapo ya changamoto ambazo zinawakumba kwamba tutajipiga vipi vita wenyewe?
Kwa uwazi, ndugu yangu, nitakueleza ni kweli wanatope, vile tu ulisema tukianza huu mjadala ukasema hata wewe, mimi, yeye, wanatope na hao ni zaidi wamekuwa mentioned in very big scandals. If not big scandals, wamekuwa mentioned kwa njia za ufisadi ambazo zimenyanyasa wananchi zaidi. So hawatakuwa na ile goodwill ya kutaka kurekebisha hii maneno, kwa sababu at the end of the day itawauma. Ukiona jambo ambalo tumezungumzia sana katika hii nchi for the last about 10 years ni the implementation of the Truth, Justice and Reconciliation Commission report. Hiyo ripoti ni kubwa zaidi na ina vitu mingi sana zinahusiana na ufisadi ambazo zinahitaji kutolewa, aidha zirudishiwe to the main public ama zirudishiwe kwa wale watu waliona kwamba walinyanyaswa. Kitambo kidogo unapata rais katika nafasi yake, labda jamii yake, marafiki zake, wale watu sana wa karibu na yeye wametajwa katika hiyo report na zile mali ambazo waliweza kunyakua. So hangeweza na hataweza hata kuishughulikia ama hata kuifungua.
Naam.
Yeah.
Swali la mwisho wakati tunamaliza swala hili, najua mwelekezi Kelvin Kibet upande wa pili, muda wetu upo nasi. Wajua hii ni mada ambayo ingetuchukua labda saa 2 ama saa 3 kwa sababu ya upana wake. Ni vipi tutaweza kukabiliana na ufisadi wapo kama nchi ipo siku tutafika tuseme no, no, hatufai kuendelea hivi? Alex Odongo, pamekuwepo maoni mbalimbali, nimesikia hivi karibuni zaidi ikitolewa na National Council of Churches of Kenya, kama sijakosea NCCK, kuhusiana na amnesty, kwamba pawepo muda ambao umetengwa kwamba kama ulipora mali ya umma uirejeshe kwa muda huo, baada ya hapo basi hiyo ni vita sasa vya aina yake. Unahisi mwelekeo huu utasaidia nchi, na kama sio basi mwelekeo upi ambao utaweza kutusaidia kabla tumalize na Bwana Wangila kuhusiana na swala lilo hilo?
Jambo ambalo tu linaweza saidia nchi kupambana na ufisadi, nitasema kwanza kwamba the buck stops with the president na afisi yake, uongozi wa nchi hii. Tuangalie mfano kama nchi jirani yetu Tanzania, tangu Magufuli alipochukua usukani, Magufuli amekuwa very tough on corruption. Akienda katika afisi yote ya umma amesikia kwamba wanafanya uchunguzi wake kwanza na analetewa. Akishapata enough information kwamba kuna ufisadi unaendelea katika afisi fulani, yeye anaenda huko na akifika huko hapo on the spot anakuambia, "Dalmus, nimekusimamisha kazi."
Naam.
Na utashtakiwa kama kuna fedha ambazo zilikuwa zimepotea utalipa na unawekwa ndani. Jambo hilo limesaidia sana Tanzania kupigana na ufisadi. Tumeona waziwazi katika public meetings, anaenda sehemu wakazi wa eneo hilo anamwambia kwamba kuna afisa fulani hapa amekuwa akifanya hivi na hivi, anamsimamisha kazi on the spot. Kwa hivyo uongozi wa nchi ukiwa tough on corruption, tutaweza kupigana na ufisadi. Jambo la pili, tujaribu kuangalia pia mataifa ya nchi za nje kama huko European countries. Kule ukisikia kwamba kuna scandal imekuwa mentioned katika taasisi fulani ya umma, utapata wale maafisa ambao wanahusika hata kabla bila kushinikizwa, wenyewe wanasema kwamba I'm resigning. Tumeona ma prime minister wakiresign, tumeona ma ministers, top level ministers. Issue ndogo kabisa inatokea, watu wana take responsibility. Lakini hapa kwetu Kenya, Maafisa wa umma hawataki kuchukua responsibility wakati tatizo linapotokea, wakati ufisadi imetokea katika afisi zao, hata kustep aside inabidi lazima wawekewe pressure, labda waambiwe na president step aside ndio wa step aside. Kwa hivyo people should be ready to take responsibility for their actions, na rais pia ndiye anafaa awe nambari moja kuhakikisha kwamba vita hivi vya ufisadi vinapigwa, kuhakikisha kwamba kama kuna mtu yote ambaye ametajwa amsimamishe kazi, maana tumeshuhudia kwamba kesi hizi za ufisadi zikienda mahakamani, wale watu wana influence judges, wana influence prosecutors, na at the end of the day wanakuwa set scot free.
Aha, Bwana Wangila, labda swala lilo hilo twende vipi sasa kama nchi, ama mkondo upi ndio utatusaidia kama nchi?
Jambo la kwanza baada ya vile amesema uongozi, baada ya uongozi kuwa imara, tunahitaji pia kustawisha hizi taasisi ambazo zinatusaidia kupigana na hii uhalifu. Taasisi kama EACC inatakana ipewe nguvu zaidi, inatakana ipewe pesa zaidi, sababu corruption is done by people who have a lot of money and you can't just fight it easily, kwa sababu hata ule officer ataenda pale atapewa kitita kikubwa sana na hiyo itakuja ishia hivyo. Jambo la pili ni civic education. Sababu moja kubwa za hizi taasisi za kama EACC na IEBC ziko na nafasi na zinafaa kufanya ile kitu tunaita civic education, wahamasishe wananchi kwanza wasipigie kura viongozi ambao wamehusika ama wana tabia za kukula mlungula ama kuwa katika hizo corruption, na pia wa educate wananchi how to respond and be alarms of this corruption megas. Jambo la tatu ni katika moral zetu, sana sana dini. Dini ziwe mstari mbele, ikiwa ni dini ya Kiislamu, ya Kihindi, ya Kikristo, ziwe mstari mbele kutusaidia in terms of nurturing these morals katika sasa watoto wanaokuwa, ili wasije wakaanza kuemulate zile tumekuwa tukiona hapo mbeleni. Na kuna vitu nyingine nyingi ambazo zinafaa ziangaliwe in that particular manner. Yeah.
Shukran wageni wangu, shukran Bwana Alex Odongo ambaye ni kunradhi, mwanahabari mwenza na vile vile mhariri katika meza yetu ya habari. Bila shaka mchango wako umekuwa ni wa thamani sana katika kipindi hiki. Bwana Gilbert Wangila vile vile shukran, you've been so resourceful katika kipindi hiki, na bila shaka tutakuwa tunakualika kuweza kujadili mada nyingine tofauti katika vipindi vyetu mbalimbali vijavyo hapa West TV.
Karibu sana.
Mtazamaji, shukran kuandamana nasi kutoka mwanzo hadi sasa. Bila shaka hiki ni kipindi chako cha kila siku kuanzia saa 1 hadi saa 3. Sehemu ya mwisho ni mada magumzo la siku, na kila siku tuna mada tofauti. Kesho itakuwa ni zamu ya Mike Kagongo akiwa anaangazia masuala ya jinsia, utamaduni na wanawake. Jumatano bila shaka ni masuala ya afya, Alhamisi elimu, alafu Ijumaa ni burudani, sanaa, michezo, miziki na masuala sawia. Mie hadi Jumatatu ijayo, na kutakia wakati mwema. Usikose basi kutazama vipindi vyetu mbalimbali vilivyosalia, taarifa zetu tofauti. Bila shaka saa 5 na vile vile saa 7 mchana West TV Muktasari, West TV mchana mtawalia, na vile vile saa 12 jioni West TV Muktasari, saa 2 usiku West TV jioni, kando na vipindi vingi vinginevyo ambavyo basi sie tushaweza kukuandalia. Baada ya sie kuondoka, basi najua ilivyo desturi itakuwa ni kipindi filamu za Kiafrika. Najua wale oga wako ange ange basi kuweza kutuletea zile filamu zao zile za kutoka kule Afrika Magharibi. Nchi nyingine ambayo hatupo mbali nao katika vita hivi vya ufisadi wale katika filamu zao tunaona maafisa wa polisi na sare yao nyeusi nyeusi.
Marafiki zetu hawa.
Marafiki zetu wale. Shukrani, mimi ni Dalmus Sakali na kutakia wakati mwema. Kwaheri.